Baba Levo anakuambia alivyopigiwa simu na Mshua alishtuka.
We.
Umeelewa sijui?
Alivyopigiwa simu na Kusaga.
Yes. Bana nakuhitaji sehemu fulani. Na kweli Baba Levo hakuchukua raundi.
Lakini
Alichokifanya yeye akampigia simu bosi wake. Bana tajiri faza wetu katupigia simu huko. Ameniambia niende sehemu fulani. Diamond akamwambia nenda kamsikize Mshua. Bana sijui ndio maana alipofika pale akamkuta Harmonize, wamekaa chini wameamaliza, biashara imeisha.
niliona pale Baba Levo anafurahia kupewa mkono na Harmonize.
Sasa kwa nini asifurahia amepewa mkono na star mkubwa duniani? Habari ya mjini Harmonize sasa hivi. Wewe ni Baba Levo ka trend sana hapa kwa sababu ya Harmonize. Mbona hajatrend kwa sababu ya bosi wake? Kesho mahakamani, kesho mahakamani, Ndambulo sijui nini, kesho mahakamani, kila siku kesho mahakamani. Unamtisha nani wewe? Harmonize anatishika.
Umeona kauli ya Waziri Mkuu wa Tanzania?
Kasemaje?
Vijana acheni skanka na cha Arusha.
Skanka ni nini?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jana kama mlivyoona tuliona pale, nadhani wengi mliona mwanamuziki Harmonize, Birevo Ba, Chawa Promax walipatanishwa wale walipatanishwa na Kusaga. Nadhani wengi mliona na mlitoa comment, na hii ni baada tu ya Baba Levo kutoa malalamiko yake kwamba ametembezewa kichapo, na wengi mliona Baba Levo alienda hospitali kwa ajili ya kupima shingo kama imeteguka. Jana bwana walipatanishwa na Kusaga. Sasa hivi Harmonize na Birevo Ba mambo ni shwari. Nikaona nimcheki hapa Dingano analipi la kuzungumza baada ya kuona Harmonize na Baba Levo wamepatana siku ya jana. E bwana, ni aje?
Fresh.
Kama kawaida.
Good.
Naona mishe zinaenda.
Tunamshukuru Mungu. Kila kitu kinaenda sawa.
E bwana, tuliona jana bwana Baba Levo pamoja na Harmonize walipatanishwa bwana mbele ya Kusaga. Na we ni moja ya familia ya Konde Gang, lazima utoe tamko lolote kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wasikie tamko lako baada ya kuona Harmonize na Baba Levo wamepatanishwa na Kusaga. Karibu.
Mimi kwangu mimi naona fresh.
Unaona good kabisa.
Ya, kwa sababu naona fresh kutokana na huu mwezi tuliokuwa nao.
Huu mwezi huu
Huu mwezi sijaona sababu ya kumkunjia mtu. Sijaona sababu ya kumchukia mtu. Huu mwezi kila mmoja anatakiwa kuwa free kwa sababu ni mwezi wa malaika, hamna shetani wala ibilisi wa aina yoyote. Mwezi mtukufu ni malaika wazuri tu wanatembea kila kona. Hata ukimfanyia baya mwenzako malaika anakuja kuambia we, acha hiyo. Unajua zile? Ya, kwa hiyo mimi nimependa Harmonize kulimaliza hili swala kwa sababu hili swala kidogo lilikuwa tuna ukakasi, japo kwamba halina mashiko sana kwa sababu yale mambo yalifanyika club, unajua? Na club yenyewe ukiangalia ni casino. Kama ingekuwa ule ugomvi umefanyika sehemu tofauti, mimi nadhani hii kesi ilibidi muda imeshaisha. Au kama ilibidi sehemu ya kupelekana, basi ilibidi sehemu wameshapelekana mbali. Sawa. Ila mpaka sasa hivi kuna ushahidi wote wa CCTV camera?
haupo.
Hamna. Umeelewa sijui? Kwa hiyo walichokifanya kwamba ni busara kulimaliza kimya kimya na kulimaliza pasipo kupelekana sehemu yoyote. Kwa sababu hata kama angeenda mahakamani, hatuna mashiko, hatuna ushahidi.
Hawajamaliza kimya kimya pale, walimaliza.
Kimya kimya maana yake umelimaliza swala nyumbani, ndio maana kimya kimya. Kwa maana kumaliza kimya kimya maana yake swala tunamaliza nyumbani kwa ndugu, familia pamoja na watu wenye busara zao. Watu wenye busara zao ni moja ya Kusaga, sawa. Mimi naamini Harmonize alimcheki Kusaga, bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unajua ukishakuwa msanii mkubwa lazima uwe na busara kidogo, sawa? Na Harmonize ni Muislamu kama msisahau hilo, na huu mwezi kidogo kwake kidogo huu mwezi unamuhusu. Kwa hiyo akaona hebu kwa nini tusilimalize hili swala? Kwa hiyo akamtafuta Mshua kama na Mshua tena, unajua Mshua mzee wa busara yule. Na ndo bosi wao, bosi wake Diamond, bosi wake Harmonize, bosi wake wote unaojua wewe. Yaani ni Don. Au ulikuwa unajua swala hilo? Na ndo maana hata Baba Levo anakuambia alivyopigiwa simu na Mshua alishtuka.
We.
Umeelewa sijui?
Alivyopigiwa simu na Kusaga.
Yes, bana nakuhitaji sehemu fulani. Na kweli Baba Levo hakuchukua raundi.
Lakini
Alichokifanya yeye akampigia simu bosi wake. Bana tajiri faza wetu katupigia simu huko. Ameniambia niende sehemu fulani. Diamond akamwambia nenda kamsikize Mshua. Bana sijui ndio maana alipofika pale akamkuta Harmonize, wamekaa chini wameamaliza, biashara imeisha.
yaani Baba Levo alipigiwa simu na Kusaga, njoo sehemu fulani.
Na Baba Levo hawezi kwenda kwa Kusaga mpaka ampigie simu baba yake Diamond. Bana Mshua akanipigia simu tunafanyaje? Kama mzee akakupigia simu, kamsikilize.
Nini kinahitajika? Ah, bana kule tunajua tena mambo yanaweza kwambia, sasa kama kuna Harmonize kuna nani, nenda kayamalize. Kama Mshua kashaongea, mimi sina neno lolo. Mimi sina sauti mbele ya Mshua. Kwa nenda kamshua kamsikilize.
Kwa hiyo Baba Levo alikuwa hajui kwamba
Hajui kitu chochote. Yeye Baba Levo alijua jana wanapelekana mahakamani. Umeelewa? Baba, yani jana juma ngapi? Jana Jumatano eh? Sawa. Jumanne Harmonize atakuwa aende wapi? Akaripoti wapi? Central. Umeelewa sijui? Harmonize akaita statement ambazo yeye anazifahamu. Sawa bana, hakufika. Jumatano jana ndio atakuwa aende Central tena wapelekane wapi? Mahakamani. Sawa. Harmonize alivyopigiwa simu na uongozi wake na mambo ya polisi, akasema haina shida. Sawa. Mimi nitatokea hapo soon. Umeelewa? Kumbe Harmonize kashamaliza kesi long time ago kwa Mshua. Kwa bana, huyu jamaa wako mimi simuelewi. Sawa. Anang'ang'ania kituoni kituoni. Sawa. Kwa sababu hamna ushahidi aina yote. Mambo ya kasino yanamalizana kasino. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ninachokiona, subiri tumuite B Level aje hapo tupige ngumi ngumi kidogo tumane nini mambo yaishe. Sawa bana. Kwa hiyo Kusaga ona, maana kila siku naona Baba Levo mahakamani mahakamani. Unajua Kusaga ni mtu mzima, afuatilie mambo sana vijana vijana ambaye ana mpangilio. Ana unajua ile swali nilishalisikia. Kwa nini Baba Levo bado tu basi poa, hebu nipe simu. Kachukua simu kampigia Baba Levo. Baba Levo akashtuka, anapigwa na Mshua. Kusaga ndo kamaliza.
Kusaga kamaliza mambo.
Mshua, sema Mshua ndo kamaliza.
Mshua Master. Niliona pale Baba Levo anafurahia kupewa mkono na Harmonize.
Sasa kwa nini asifurahia amepewa mkono na star mkubwa duniani? Habari ya mjini Harmonize sasa hivi. Wewe ni Baba Levo ka trend sana hapa kwa sababu ya Harmonize. Mbona hajatrend kwa sababu ya bosi wake? Amani imetawala na ukiangalia huu mwezi kila kitu lazima kiende sawa. Mwezi ukishaisha kila mmoja afanye mambo yake. Yeah.
Mwezi ukiisha
Kila bata ogelea maji yake.
Bata oge huko.
Bata anaoga hivi. Anaoga maji mazuri, machafu, fresh tu.
Kwa sababu kabla ya Harmonize Baba Levo kukutana na Kusaga pale jana, Harmonize nadhani mwezi uliopita Harmonize alikutana na Kusaga maeneo ya Masaki.
Alikutana naye kwa sababu ya biashara.
Ndio jambo hilo walijadili.
Hawakuja Kusaga na Harmonize hawakujadili mambo ya ovyo mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikutana kwa sababu ya system za biashara. Ila sasa hivi ndio ameenda kujadili mambo ya ovyo ovyo, mambo ya kasino kasino ndio amemaliza. Ila Kusaga hawezi kukaa sehemu tamu kama ile pale na Harmonize peke yake wazungumzie masuala ya Baba Levo. Hapana. Baba Levo kesi yake haina mashiko na asingeweza kumfanya chochote Harmonize. Ila Harmonize ametumia tu busara na ukubwa wake, au sio bana? Hebu subiri ili swala tulimaliza kwa staili hii. Kwa hiyo msanii mkubwa unamaliza kikubwa. Mtu mzima unafanya mambo kiutu uzima.
Msanii mkubwa?
Msanii mkubwa unafanya mambo kikubwa.
We.
Yeah.
Msanii mkubwa.
Unafanya mambo kikubwa. Wewe umeshamwona Harmonize kwa swali tokeo, umeshamwona Harmonize ametweet swala lolote. Lakini Baba Levo kesho mahakamani. Sheria fuata mkondo wake. Kesho mahakamani. Kesho mahakamani. Ndambulo sijui nini. Kesho mahakamani. Kila siku kesho mahakamani. Unamtisha nani wewe? Harmonize anatishika.
Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki mkubwa mambo unafanya kikubwa kubwa tu.
Ukishakuwa mkubwa unafanya mambo kikubwa ndugu yangu. Huwezi kuwa mtu ovyo kama Baba Levo. Huwezi kuwa mtu ovyo kama H Baba. Lazima ufanye mambo kiutu uzima kikubwa kubwa.
Sawa.
Yes.
Harmonize baada ya kukutana pale na Kusaga na kupeana mikono na Baba Levo, Harmonize aliposti clip. Hiyo hiyo aliposti hii clip mtazamaji kama mnavyoiona hapo. Harmonize akaandika ujumbe pale kwamba amani izingatiwe. Alafu akaweka mwishoni pale bendera ya Tanzania pale.
Amani izingatiwe, maana yake popote tunapokutana kila mmoja mheshimu mwenzake. Ukileta mambo ya kijinga jinga nakutandika tena, ndo maana yake.
Amani itawale.
Apewa pale dongo lake, amani itawale. Kusaga ndio Don Mshua Master. Umeelewa? Anawapa kula vijana mjini hapa na hao vijana wanatutukana hadi sisi. Tukitaka tualishe tunalisha hapa. Umeelewa sijui? Mwisho wa siku nimependa Kusaga alichowakutanisha vijana, nimependa amani, nimependa kitu kama kile. Yaani kwangu mimi nimesikia burudani kabisa. Ikulu ndio imesababisha sisi kidogo tuwe nini tuonyeshe onyeshe meno. Baada ya pale wewe umeshaona meno ya Harmonize.
Sasa Harmonize amesema amani itawale.
Kuna shobo, amani itawale, amani itawale kwa Baba Levo pamoja na yeye wameshalimaliza. Baada ya kulimaliza kila mmoja anapepea. Mambo yake. Hatuna shobo na wao sisi.
Hapa sasa hivi kila mtu anapepea kivyake.
Bifu liko pale pale. Bifu la muziki liko pale pale. Kumwaga mboga tunamwaga ugali. Sehemu takatifu tukiitwa sawa tutavunga vunga. Baada ya hapo tukirudi mtaani mshale kama kawaida.
Umeona kauli ya Waziri Mkuu wa Tanzania?
Kasemaje?
Vijana acheni skanka na cha Arusha.
Skanka ni nini?